Bwana katika lugha, speaking tongues. Ndio lugha ya waamini, hiyo ndio lugha yetu. Tulipozaliwa mara ya pili, tulizaliwa na lugha hiyo, tulipewa lugha yetu, lugha ya rohoni, lugha ya mbinguni. Tunaomba katika roho, ni kuomba katika lugha, ni kuomba in tongues, ni kumshukuru Bwana, kumwadhimisha. Tunamwadhimisha kwa maneno ya rohoni, kwa matamshi ya rohoni yaliyofufuliwa na nguvu za Mungu, yaliyofufuliwa na Roho wake aliye ndani yetu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Baba ni mwema, mahitaji yako yanafikiwa, anakuhudumia, anakuhudumia kwa mahitaji, anahudumia kazi aliyoiweka ndani yako, anakuinua, anakusimamisha. Yes, anakufanya kuwa mkamilifu yeye mwenyewe kwa uweza na nguvu zake. Mshukuru Bwana. Oh Jesus, oh Jesus. La prados rele baha sekrekia la dabahonta la dabusaya reke baladose krida monta la debezia. Yes, tunashinda maana tunaye ashindaye. Tunasimama kwa sababu tunaye yule ambaye amekaa ndani yetu. Tunatembea katika huo ujasiri, tunatembea katika hizo nguvu zake, kwa sababu ndani yetu anaishi, ndani yetu anadumu. Alikuja na akakaa na aondoki. Glory to God. Oh Jesus. Oh my God. Baba anakuhudumia. Baba aonaye katika siri anakuhudumia. Mahitaji yako yanafikiwa na Bwana. Nguvu zake zinakuhudumia, zinakuhudumia, zinatembea kwenye maisha yako, zinatenda kazi katika huduma yako. Yes, kainuke katika huduma, kainuke katika mambo ya roho, kaflow katika mambo ya roho, katembee katika kujaa siku zote. Yes, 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 yes. Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe. Haja ya moyo wako Bwana akakutendee leo, hakutendee, hakutendee kilio ulichokuwa nacho kwenye moyo wako, Bwana akutendee. Bwana akupanguse machozi, hakunyamasishe hicho kilio chako, hatende, hatende sawa na haja ya moyo wako, maana yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni mwaminifu siku zote. Yes. Hakupanguse machozi, hakunyamasishe kilio chako cha muda, matamanio ya moyo wako. Baba akushike mkono hapo mahali ambapo unajaribu kuvuka, unaona uwezi mwenyewe. Mtegemee Bwana hatakuvukisha. Mtegemee Bwana hatakuvukisha. Mtegemee Bwana hatakuvukisha, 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 maana ni yeye anayeweza. Hizo hali ambazo zinakutisha, hizo hali ambazo zinakutetemesha, ukisiangalia unakuwa na maswali, je, nitafaulu? Kutakuwaje? Mtegemee Bwana, mtumainie Bwana, maana ni yeye pekee aliye ngao, aliye nguzo ya maisha yako. Ni yeye akushindaniaye, ni yeye akupiganiaye, ni yeye akuteteaye katika vita zote. Mtumainie Bwana, tumainie mfalme mkuu, tumainie baba yako, tumainie Bwana yako. Yesu ni mwema siku zote. Mtegemee yeye, mtazame yeye, kuwa na focus kwa ajili ya Bwana. Yes. Yes. Oh my God. Baba ni mwema. Inua mikono zako mbele za Bwana. Oh Jesus. Oh my God. Hapa kuna uwezo mkuu wa Bwana. Kuna nguvu za Mungu katikati yetu. Kuna nguvu zake katikati yetu. Na siko tayari kutuhudumia. Siko tayari kuingia katika utendaji. Mwamini Bwana. Mwamini Bwana kwa ajili ya hitaji la moyo wako, haja ya moyo wako. Hizo mizigo, hizo fedhea, mambo uliyoyapepa kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, unashindwa kuyapepa. Mungu yuko hapa leo akusaidie. Mweke Bwana, mtwike Bwana fadhaa zako, mtwike Bwana mambo ulio nayo, mwekee yeye, maana ni yeye aliye na uwezo wa kupepa. Mwanadamu anaweza kushinda kupepa, Lakini mtegemee Bwana, mpe Bwana fadhaa zako, mpe Bwana mizigo ulionayo kwenye nafsi yako, mpe Bwana, mwambie siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, na kuhitaji Bwana na kutegemea wewe kushinda. Kama ni ugonjwa, weka kwa Bwana, mwambie Bwana, wewe ni Mungu niponyaye, maana ulilituma neno lako liniponye, na leo ninapona kwa jina la Yesu. Ninapona kwa jina la Yesu. Uko na mtu ni mgonjwa, mwamini Bwana kwa ajili ya uponyaji wake leo, maana umemwakilisha katika nguvu za Mungu, umemwakilisha katika uwepo wa Bwana, kwamba na yeye pia anahudumiwa na Bwana, maana mkono wa Bwana sio mfupi. Nguvu za Bwana hazitegemei distance, zinafika zaidi ya umbali. Tegemee Bwana, tegemee Bwana, tegemee Bwana. Kwa lolote mtegemee Bwana, tegemee Bwana. Wakati mwingine maisha inakuwa ni ngumu, maisha inakulalia, maisha inakufikisha mwisho. Mtazame yeye, mtazame yeye aliye ndani yako. Wakati mwingine unajiuliza maswali na huduma ulio nayo. Je, hii huduma niliitwa na Mungu kweli? Mungu yuko wapi? Hayo maswali weka kando, mtazame Bwana, maana amekuita, amekuchagua. Wewe ni kazi ya mikono yake, anakutegemea na anakuamini wewe. Mtegemee yeye. Le krosa ya ba sharados le krada ya mos le brahanta la desi. Yes, uko hapa kwa ajili ya kazi, unahitaji kazi. Tegemee Bwana, hiyo kazi inakuja kwako. Walio na hiyo kazi wanakuzwa na Bwana na wanaongozwa kukutafuta wewe, wanaongozwa kukutafuta wewe, watakuelekeza katika hiyo kazi. Lekayada leke ya domo shalada bahante lebezia rakota la dabayanto lebezia mubra kataya lekro bahanta la desi ruya mosa kaya mombra hanta la di leka ya daba shaka ya damose kriya monta la desi rika ya kadola mambra de zia kota la da. Nguvu za Mungu zimefunika hapa. Naona utukufu wa Mungu. Naona wingu ambalo limeshuka kwa ajili yetu. Naona msaada wa Mungu unashuka juu yetu hapa. Msaada wa Mungu usioweza kuzuilika. Yes, rakayada reke ya dosataya. Yes. Inua mikono zako, pokee msaada wa Bwana. Ni msaada usiozuilika. Ni msaada wa kiungu. Kuna msaada wa Bwana unashuka hapa kwenye maisha yetu. Msaada wa kutuwezesha kusimama katika kazi ya Bwana. Msaada wa kutuwezesha kutembea katika maisha yetu. Mahali ulikuwa umekwama, unatolewa pale na Bwana. My God, my Jesus. Riado shalada zelia kosa kriya ledia mosa taya ribo shalada bazia kokataya. Kuna watu wako hapa wana maswali. Kuna mambo imewasukuma kwenye mioyo yao. Maswali unajiuliza haupati majibu. Naona msaada wa Mungu ukikuja kwako. Msaada wa Mungu unakutafuta. Pokea huo msaada. Pokea huo msaada wa kiungu. Pokea msaada wa kiungu sasa, right now. Yes, lekabaya dos riebusa daya nega deis. Rimo sakalia nosa dea mota. Rekabaya donka telebruta so shakayada. Yes, pokea msaada wa kiungu. Pokea huo msaada ili uinuke. Pokea huo msaada ili uangaze. Pokea huo msaada ili na wewe uwe msaada kwa wengine. Yes, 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 yes. Yes. Kuna msaada watu wanapokea leo. Msaada wa kiungu. Raya maya. Wengine naona wanapokea msaada wa kutumika. Umekuwa ukitamani kumtumikia Bwana katika njia isiyokuwa ya kawaida. Umekuwa ukiomba Mungu akutumie. Namwambia Bwana, niko tayari kutumika. Pokea msaada wa kiungu kwa ajili ya kutumika. Pokea msaada wa Mungu kwa ajili ya kutumika. Utatumika, utatumika, utatumika. Utatumika na Bwana.
Sharadisi Rabayalodo Sekerebaha Sheleka Yadobosa Tayanos. Kuna watu wengine mtawekea watu mikono watajaa roho, maana kuna msaada wa Mungu wa kutumika unakuja kwako. Rakayabayada. Utajaribu kuzuia utashindwa, utajaribu kujizuia utashindwa, kwa sababu msaada wa Mungu. Taanza kuona wengine wakiwekea wengine mikono katika huduma yao, na watu watapokea msaada. Wote utakaowekea mkono watapokea msaada wa kiungu. Wagonjwa utakaowekea mikono watapokea uponyaji. Rakayabayada rekabayadoze likabaya rupayadoze kataya busataya. Kuna nguvu zisizokuwa za kawaida, nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu. Oh my God, radoza lika bauze rikadaya rida moze lika luda brahanta repa pose kila kruna maseda buna rodoza lika yala moza kadi. Wengine naona kuna kuchaswa roho, wengine wanachaswa roho, wengine wanachaswa Roho Mtakatifu. Rimo kayadi zika yadoz. Kuna wengine wanachaswa roho rima kula daya doze di kula prahauza taya renana nanaze di lina nosaya ria kula dahandi zikabuta renoza krahine duduze le shakaya nona nanda le kika krahanda reboza kaya likrado libra katonka taya di likradoza krahanta. Kuna watu wamekuwa wakitamani kutembea katika madhihirisho ya Roho. Pokea leo, pokea huo msaada, pokea huo msaada, pokea huo msaada, pokea huo msaada. Mayada shekoda. Yes, hudumiwa na Bwana, hudumiwa na nguvu zake, hudumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Yes, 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 yes. Pokea huo msaada wa Bwana, msaada wa kiungu katika kutumika kwako, katika utumishi wako, katika mtembeo wako, katika tabia yako. Kuna wengine kuna tabia wameshindwa kuacha. Pokea msaada wa kiungu ambao unakuwezesha leo kwa ajili ya kushinda hiyo tabia. Hiyo tabia inaanguka, inaanguka, inaanguka. Hizo ngome zinaanguka kwenye mawazo, kwenye moyo, zinapomoshwa na Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Rada yada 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 zike. Kuna mali unaumwa kwenye mwili wako, tundika mkono pale, maana naona msaada wa Mungu unakuja pale. Kuna mahali maumivu imekuwa ikirudia rudia, inakuuma alafu inafika mahali inanyamaza, unafikiria imeenda lakini inarudi. Tia mkono pale, nguvu za Mungu zinapita na zinaondoa machungu, zinaondoa uchungu, zinaondoa uchungu kwa jina la Yesu aliye hai. Raya ya yados leka ya daba ya dos rika da ya dalabos. Naona wengine kuna mtu watu kadhaa, kuna miteko mbele yao. Hii miteko umewekewa kwamba ukiruka huo mteko kushike, kwa sababu leo msaada wa Mungu umekushukia, hizo miteko zinaondolewa na Bwana. Oh my God. Oh my God, kama hii ni yako ipokee. Rayoma yada rayamo yata, hizo miteko zinaondolewa. Yaani kuna utendaji wa malaika katikati yetu na wanaondoa hizo miteko. Zilikuwa zikunase, ulikuwa karibu kukanyaka tu hivi, lakini ole, msaada wa Mungu unakusukia leo. Msaada wa Mungu unakusukia leo. Rakoba ya desh. Yes. Ulikuwa umetengenezewa mteko wa kukunasa. Oh my God. Sante Bwana. Sante Bwana. Asante kwa kile unatenda. Ye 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 dayoda shalada zuda ya mosa kayadi ruta kayala mosa taya ripa la doko zodea kaya. Haliye, kuna wengine maneno yametamkwa kwenye maisha yao kwamba hautaendelea, lakini leo kuna msaada wa kiungu, utaendelea. Hapo walipokuwekea mipaka, naona ukirukishwa na Bwana, Unarukishwa na Bwana. Naona umeshikwa mkono, unarukishwa na Bwana. Walikuwa wamesema hautaenda mbali, hautaenda mbali, lakini unarukishwa na Bwana. Maya kozadi kila dos ni msaada wa kiungu kwa ajili ya maisha yetu. Utafanikiwa, utaenda umbali zaidi kihuduma na kimaisha. Rika bayata, hautaanguka bali unainuliwa na Bwana. Kuna watu wanainuliwa katika utukufu. Oh my God. Raya ya ya raka ya daya raka ya dobe zikata ya da ruya makaya da desi kata ya da radabayana desi. Mitego zilizowekwa kwa watoto na sifakia zote kwa jina la Yesu. Hakuna watoto wetu ambao
Watatekeka. Hakuna watoto wetu ambao watatekwa kwa jina la Yesu.
Sheketala. Watoto wananasuliwa na nguvu za Mungu aliye hai. Msaada wa Mungu unakuza maisha yao katika jina la Yesu. Wanalindwa, wanalindwa katika hili kiso, wanalindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Raya Musa ketele Musaya mala dobezika ruma katala da Musaya reke berebi zuka ya dados maya nananesi krahuta la Musaya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana, na kutukuza na kushukuru, maana wewe ni mwema milele na siku zote. Asante, asante, asante Bwana. Asante kwa ajili ya utendaji wako. Asante kwa ajili ya kutuhudumia. Asante kwa ajili ya kibali cha ajabu, neema yako itendao kazi ndani ya maisha yetu, nguvu zako ambazo umeziweka katika utendaji Bwana, umetuinua, umetuwezesha katika jambo lolote lile tunalolifanya linafanikiwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa na utukufu milele na milele, na tuseme amen. Yesu ataka nzuri ya makofi. Amen. Baba amekubariki sana. Karibu sana Pastor. Chukua hii kipaza sauti.